Mkurugenzi anayehusika na kitengo cha huduma bora katika afisi ya Rais, Jared Bwoga, alisema mradi wa maji wa Ugunja Sega Ukwala, ambao unafadhiliwa kwa pamoja na serikali ya Kenya na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kima cha shilingi bilioni 1.1, unatarajiwa kukamilika mwezi wa Septemba mwaka huu na kuwahudumia karibu watu 100,000.
The investment that the government have done in Nyanza alone, in terms of water infrastructure, is to the tune of approximately 3.5 billion, with over 500,000 targeted households to benefit from this water infrastructure.
Naye msemaji wa serikali Cyrus Oguna alisema katika muda wa mwongo mmoja uliopita serikali imeweza kuimarisha miradi ya maji kwa asilimia zaidi ya 200, akiongeza kuwa tangu utawala wa serikali ya Jubilee kiwango hicho kimeimarika kutoka asilimia 30 hadi 72.
Serikali ya Jubilee ilipochukua uongozi katika mwaka 2013, usambazaji wa maji katika Kenya mzima ilikuwa asilimia 30, 30% Kenya yote. Lakini kwa sasa hivi kwa juhudi ya serikali ya Jubilee ni kwamba usambazaji wa maji imeinuka toka asilimia 30 hadi asilimia 72.
Oguna aliongeza kuwa serikali imejitolea kuona kwamba kila Mkenya anapata maji safi ya kunywa. Aliwataka Wakenya wawe macho dhidi ya watu wanaojaribu kutatiza juhudi za serikali za kuleta maji karibu na wananchi kwa kuharibu mifereji na mabomba.
Tuweze kuelewa mpango wa serikali ya kuwezesha wananchi waweze kupata maji, ikiwa ni maji ya biashara, ikiwa ni maji ya matumizi ya nyumbani, lakini pia maji ya kutumia kwa matumizi ya kilimo. Kuja kuweza kupora mali hii ya hapa, maanake ni mtu anajiporia vitu vyake mwenyewe.
Cynthia Chalo, Undugu TV.